Salim Thabit, unakubali? Nikah ya Salim Thabit bin Haidar, Lamu.
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العلي العظيم.
اللهم صل على محمد على محمد، يا ربي صل عليه وسلم عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل
عليه وسلم.
بحب سيدنا محمد يا محمد، نور البدر هدى متمم هدى متمم، قلبي يحن إلى محمد إلى محمد، نزل في الوجد المتيم المتيم.
ربي صل على محمد على محمد، يا ربي صل عليه وسلم عليه وسلم.
شفيعنا محمد محمد، من الخلائق من جهنم من جهنم، إلى سيدنا محمد إلى محمد،
ربي صل على محمد على محمد، يا ربي صل عليه وسلم عليه وسلم.
إلى الله يا محمد يا محمد، يوم القيامة كالعناء كالعناء، أرجو الشفاعة بمحمد بمحمد، لو كنت أرتكب المحرم المحرم.
يا ربي صل على محمد على محمد، يا ربي صل عليه عليه وسلم.
منذ حين غزا محمد، غزا محمد، منهم ملائكة تسوى، تسوى، والدين أظهره محمد، والكفر أبطاله فهدى له فهدى.
ربي صل على محمد، على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، عليه وسلم.
الإله على محمد، على محمد، والآل كلهم وسلم، وسلم. وصلى الله على محمد، على محمد، وعلى أصحابه وسلم، وسلم.
ربي صل
على محمد. Ewe Mola msalie, salamu zimshukie, pepo na zake neema atatiwa mja mwema, asali yao hashima, kipendi chake jalia. Na anda kwa imla ina lake Maulaya, muumba ziumbe pia wa mwanzo na akhiria. Ubujisho la baraka zipoa kwake nataka, anongoze kuzandika sifa za kipendi chema. Pili naye tahimdi kumshukuru wadudi, ilo mzuri zaidi na taadhima pamoya. Ilhali ya kupanda ngamia mwema wa kwenda, kia kusanya matunda ya sifa zake hashima. Sala salamu tukufu zende kwa mtakatifu alomsafi latifu kwa tangu na awalia. Nuru yalonakilika kwa mababu wasoshaka, ndio wenye kutaika kwa nyuso zilizo njema. Na tena nataka kwa Mungu anipe radhi bwanangu, waliopoa mafungu wayukuwa wanabia. Yene na sahaba atbai na akraba, waliopata suhuba kwa tumwa wetu hashima. Nataka kwake Moliwa anongoze ndiye sawa, ya shari moya hatua iwe mbali mno ghaya. Anihifadhi latifu na kula la upotofu, na ndia zilizo chafu moya kutoiegema. Sasa nanyosha kishali kilo kizuri kwa kweli, cha mazazi ya Rasuli chatoka Baqaria. Ilhali ya kutunga nasaba yenye muanga, kama iliyo yanga kwa uzuri wake jama. Nataka msaada wako Ilahi kwa nguvu zako, yoyote ayo kwako harudi humpokea. Hapana mwenye kuasi wala mtisisi, ila nguvu za mkwasi aliyopweke karima. Noshe za Mola Jalili
Amri yake Rasuli kwa matangazo makali ya swala na taslima. Salli wa sallim wa barik alayhi.
Mahaba yake nabia moyoni yameniingia, mahaba yake nabia moyoni yameniingia, siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia, watakunishambulia, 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 watakunishambulia. Mahaba, mahaba yake nabia moyoni yameniingia. Siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia. Watakunishambulia, watakuni tunda la moyoni la mwingine sisikie, tunda la moyoni la mwingine sisikie. Ukitaka nikwambie, ukitaka nikwambie, ukitaka nikwambie, ukitaka nikwambie, nambaye ni Hashimia, nambaye ni Hashimi, nambaye ni Hashimia, nambaye ni Hashimi. Mahaba, mahaba kenabia, mahaba yake nabia moyoni ameniingia, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi. Watakunishambulia, watakunishambulia, watakunishambulia. Kula ajaye na shari waijua yake siri, kula ajaye na shari waijua yake siri, ivunde yake dhamiri, ivunde yake dhamiri, ivunde yake dhamiri, ivunde yake dhamiri. Harusi ya kheri, harusi ya kheri, harusi ya kheri, harusi iwe ya kheri, mahaba mahaba ya
Moyoni ameingia mahaba nabia ningia habibi habibi ya habibi tambulia Rabbi tutie peponi pamoja naye amini. Rabbi tutie peponi pamoja naye amini, na adhabu ya motoni, ana adhabu ya motoni, ana adhabu ya motoni, ana adhabu ya motoni, tokowe nayo jalia, tokowe nayo jalia, tokowe nayo jalia, kowe nayo jalia.
He Mola msalie salamu zimshukie, yalipotimu kamili mimba miezi miwili, kwa sahihi ya kauli maneno yalopokea, alifunga safari babake Bashiri, akanenda Munawari Madina moyo wema, kaketi mwezi kamili Abdillah il-Ali kwa wazuri wake Ali Rani Najaria, maradhi akamshika mwezi mzima hakika, asione kukumbuka ila ajali kukoma. Yalipotimu yuani miezi 9 ya yakini, unena na zuani kwa jezi za kuandamia, zikakurumia zama za kuzaa tumwa mwema, kutuza dunia nzima kazi katoa karima.
Usiku wenye amani waliingia paziani, mabenati wa peponi Mariamu na Asia, ukamshika utungu kaza watu wa Mungu, zingafunguka na mbingu ikang'ara nuru njema.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
Twampenda Mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo Maabadi, Sayyidina Ali na Mikidadi, ndiyo mashujaa walioshinda jihadi. Twampenda
Mtume wetu Muhammadi
aliyepita kwa huyo Maabadi, Sayyidina Ali,
Mikidadi,
ndiyo mashujaa walio. Marhaba ilipotimia sahihi ya miezi miwili, mimba ya Mtume baada nyingi kauli, nyingi khitilafu kwa watu wenye akili, wana wazuoni wa hadithi wapokezi wema. Twampenda Mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo Maabadi, Sayyidina Ali na Mikidadi, ndiyo mashujaa walio. Marahaba kenda kiambiwa babu yake Tumabashiri kwamba amezaliwa kiumbe mwana wa kheri. Hapo kafurahi na maneno akikariri, nguo ya hariri kaiva na kuterema. Twampenda Mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo Maabadi, Sayyidina Ali na Mikidadi. Ewe Mtume Muhammadi, salamu twakuletea. Ewe Mtume Muhammadi, salamu twakuletea. Inshallah Mola rehema takuongeze, akutukuze zaidi, rehema kukushukia. Rabbi akupe wasila siku hiyo ya Kiyama. Mtume, ewe Mtume Muhammadi, inshallah Mola akutukuze zaidi, Rabbi akupe siku hiyo ya Kiyama. Nampenda Abali Kasimu, zangu nyonda wallahi adhimu, sitotinda swala na salamu kumsalia mwenye taadhima. Marhaba ya marhaba ya marhaba ya marhaba marhaba ya marhaba.
marhaba Sayyid, Sayyid Ali Warai, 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 Sayyid Ali Warai. Marhaba, marhaba.
Ya Allah. Mwenyezi Mungu atuzidishie furaha majumbani mwetu na katika mii yetu, na Mwenyezi Mungu azibariki ndoa zote za vijana zetu. Huu ni mwezi wa furaha. Alhamdulillah, neema harusi kila mahali ni katika baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ruya an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qala ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Wa qala ta'ala hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kuna kuoa, kuna na kuolewa, kuna na kuoana, na yote ni maneno hutumika. Wanapozungumza watu wa upande wa mume, hunena kijana chetu endao kuoa. Wanapozungumza watu wa upande wa mke, hunena binti yetu yao kuolewa. Lakini pamoja na kwamba maneno haya ni sawa, lakini ni mapungufu na huweta matatizo, kwa sababu mume anapokuya kuoa, yeye na watu wake, amekuya kutafuta chake. Mke anapoolewa, yeye na watu wake wamekuya kutafuta chao. Kwa hivyo ikiwa kila mtu atataka chake, lazima kutakuwa na vuta nkuvute, zitakuwa ni zita za kamba za kuvutana. Na ndipo pale mara nyingi kunapozungumzwa haki, lakini hakuzungumzwi ihsani. Kila mtu atakujua haki zake ni zipi, na mara nyingi huenda ikawa ni mitazamo ya kibiashara. Mbali na kwamba mume anapozungumza kuoa na mke anapozungumza kuolewa, huwabakisha watu wawili wasotangamana wakawa mmoja. Lakini wanapozungumza kuoana, ndipo panapokuwa sasa na lengo kamili la kihakika la ndoa analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia hunna libasun lakum wa antum, ni wewe umvae na yeye akuvae. Katika kipindi hiko hiko wewe ni nguo yake, yeye ni mwili, na katika kipindi hiko hiko wewe ni mwili, yeye ni nguo yako. Hebu ileteni hii taswira ya kutanganya mawili tunavyoelewa sisi, ukiwa ni mwili si nguo, na ukiwa ni nguo si mwili. Hizi ni zitu tofauti.
Lakini Mwenyezi Mungu ataka nyute wawili muwe ni mwili na nyute wawili muwe ni nguo. Kwa hivyo ni wewe uwe ni yeye na yeye awe ni wewe, ndipo kunapopatikana lile tangamano la kihakika, ndipo pale yanapoyayuka kila la maslahi yake ambayo si yetu na kila la maslahi yangu ambayo si yetu, kinachobakia ni sisi sasa, kwa sababu ulikuwa ni mmoja peke yako na yeye akawa ni mmoja peke yake. Sasa mumekuwa ni wawili, mmetangamana. Kinachokudhuru wewe cha mdhuru yeye, na kinachomdhuru yeye cha kudhuru wewe, na alaksu sahihi. Lakini haya ni mambo kuyazungumza ni rahisi, kuyabadilisha yawe hali halisia katika maisha si jambo la kawaida. Na ndio katika wanazuoni wa irfani, wanazuoni wa tasawuf, ingawa sitaki kuingia kwenye mambo haya, wana yale mashairi yao nena ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruhani halalna badana, mimi ndiye ule ninayempenda na ule ninayempenda ndio mimi. Sisi ni ruhu mbili ambao tumekuwa na mwili mmoja. Taban, baadhi ya wanazuoni wanasema haya ukiyapeleka yapeka kwenye hululi na kwenye itihadi, tuziwate fikra hizo, lakini kuna masala ya kuingiana. Ikafika wakati nikinena mimi huwa ni yeye na nikinena yeye huwa ni nani? Huwa ni mimi. Na ndiyo Mwenyezi Mungu ukiziangalia aya za Qur'ani zinavyomzungumza mume na mke, khalaqakum min nafsin wahida wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum khalaqa lakum min anfusikum. Kwa hivyo mke atokamana na wewe na wewe watokamana na mke, na nyote mwarudi kwenye nafsin wahida. Bwana harusi, hawa walipokuwa watoto wakisoma, kuna siku walikuwa kunisimamisha ndiani Safa pale, wakanambia, kweli wewe na baba ulikuwa mkicheza mpira? Wakumbuka? Taban mimi na babake Thabit tumeteza Al Nasir, ha? Kwa namba 11 Thabit, ama wa Abdurrahman Baskuti Allah yarhamu, ndio alotuyea. Sasa hawa vijana waliona ajabu, ustadhi sasa upande wa mimbari anambia, wewe yao pia ulikiteza mpira? Na mimi nakwambia ule nilokuona yeo waoa. Kumbuka ulikuwa kama huyu dogo sana. Na hivyo ndivyo mambo yanavyobadilika. Kama mimi kuna siku nilikuwekwa mpirani, mara niko mimbarini, na wewe kuna siku ulikuwa ukiteza gololi, leo umekuwa bwana harusi. Ha? Sasa badilika mpaka watakao kukuona kwamba wewe ni ule ulikuwa ukiteza gololi. Ha? Ala kulli hal, tusiwacheleweshe. Muhimu ni kuwaombea Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape masikizano mema. Aijalie kuwa ni ndoa ya kheri yenye matunda mema, na ndoa zote zilizofanyika Mwenyezi Mungu azitie baraka. Na nasaha yetu ni sasa kuwa wewe usiwe ule, ushakuwa mtu mzima, kuwa na mambo ya kiutu uzima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله وبركاته. نسأل الله الكريم أن يجعل هذا الزواج زواجا مباركا، وأن يجعل بينهما مودة ورحمة وسكونا. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الحمد لله الذي لا تفنى عظمته بحادثات الأزمان ولا تزول، شارع الشرائع، فمن أحكام شريعته النكاح ذو إيجاب وقبول.
الذي أنشأنا من ذكر وأنثى وأنشأ كل شيء زوجين، فسبحانه وتعالى عما ينطقه الجهول. أحمده حمد الموحدين المتواضعين لا منتهى بما أقول، وأشكره وأسترشده وأستهديه، وأسأله مسألة الفقراء لدى الغني السخي ذي الطول. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة متزوج عارف أن عليه القيام لزوجته وعن ذلك مسؤول. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله القائل: تناكحوا تناسلوا فسوف يباهي بنا الأمم يوم الحشر وفيه الفزع يطول. صلى الله وسلم عليه وعلى آله البارين الذين يصل بهم المخلص إلى مرتجاه غاية الوصول، وعلى أصحابه الراشدين السابقين إلى الإيمان وخير الفحول، صلاة وسلاما أشرفين أكملين ما أنار عقد النكاح وجوه الفروع والأصول. أما بعد، فإن النكاح أصل جميع المصالح ووقاية عن كل القبائح، يعد عند ذوي البصائر هو اللؤلؤ المنثور والفخر المشهور. فاعتبر أيها الذكي العاقل أن رب العزة سبحانه وتعالى علم عباده أحكام هذا الشأن ترغيبا لهم، ويسر لهم شروطه لئلا يتعسر وقعه عليهم. وكذلك كرر نبي الهدى حوله أحاديثا كثيرة تبيانا وتعليما وحثا لنا وللآخرين. فمن النصوص القرآنية قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ومن الأحاديث قوله عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة، إن أمرها أطاعته، وإن نظر إليها سرته، وإن أقسم عليها برته، وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. وقال مخاطبا للشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال: أعلنوا هذا النكاح Waj'aluhu fil masajid wadribu alayhi bidufuf. Wa qala alayhi salatu wassalam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, ma akrama an-nisaa illa karim wala ahanahunna illa laim. Wa qala man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad a'anahu ala shatri dinihi falyattaqillaha fi shatri al-baqi. Aqulu hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Salim
Naam.
bin Thabit Khamis bin Haidar,
Naam.
na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na ikiwa imetokea kuatana muatane kwa ihsani. Salim Thabit Khamis bin Haidar, na kuozesha binti yangu Tasnim Ali Al-Nadhiri kwa mahari mliosikizana.
Nimekubali kumuoa Tasnim Ali Al-Nadhir kwa mahari tuliyokubaliana.
Zawajtuka wa ankahtuka muakilati Tasnim Ali Nadhir bil mahr al ma'lum,
Qabiltu zawaj.
na mimi nimekuozesha.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. An tuwaffiqana fil aqwali wal a'mali li ikhlas an-niyya, wa tunjiha likulli min al-hadirin wal ghaibin matlabahu wa muna, wa tukhallisana min asri shahawati wal adwa'i al-qalbiyya, wa tuhaqqiq lana min al-amali ma bika dhananna, wa takfiyana sharra kulli mudlahimmatin wa baliyya, wa la taj'alna mimman ahwahu hawa, wa tudniya lana min husni yaqini qutufan daniyatan janiya, wa tamhu anna kulla dhanbin janayna, wa tastura likulli minna aibahu wa ajzahu wa hasrahu wa 'iya, wa katibiha wa qariha wa man asakha ilayha sam'ahu wa asgha. Allahumma wa salli wa sallim ala awwali qabilin litajalli min alhaqiqati alkulliya, wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Ma shunifat al-adhanu min wasfihi ad-durri biaqratin jawhariya, wa tahallat suduru al-mahafil al-munifati biuqudi hila. Wa afdalu as-salati wa atammu at-taslim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. اللهم اجعل بينهما مودة ورحمة وسكونا. اللهم اجعل بينهما مودة ورحمة وسكونا. اللهم اجعل بينهما مودة ورحمة وسكونا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور بفضلك ورحمتك يا عزيز يا غفور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Subo.
Mzee wetu Salim Sari atakuwa hapa kutoa kilma shukr, kisha tutaendelea na kumaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa kilmatu shukri, na kwanza tuwashukuru watu wa kutoka hapa kwetu kisiwani Lamu na vijijini pia. Tuwashukuru kwa hudhuri yenu kuja hapa kujumuika na sisi.
Katika hili tendo la zawaji. Tuwashukuru wageni wa kutoka Amerika, Ulaya, Arabuni, Nairobi, Mombasa, Malindi, wote tuwashukuru kwa hudhuri yao pia. Inshallah tuwatakia kila la heri. Na harusi hii ni harusi yetu sisi kabisa, maana hawa ni wajukuu zetu walioa kutoka ile juzi, nayo pia na wajukuu zetu sisi, ni harusi yetu kabisa kwa upande zote mbili. Kwa hiyo tuwatoa shukurani kwa watu wote mloko hapa na waloko nje hapo, kwamba wako mbali, tuwatoa shukurani kuambia asantu wa jazakumullahu khaira. Na hapa kuna zawadi tunataka kutoa chama chetu cha Mustakima, kwa sababu huyu ni mmoja katika sisi. Kwa hiyo sisi kiwa tukifanya mtu yote katika upande wetu sisi katika chama akioa akiolewa, sisi tunatoa zawadi. Kwa hiyo asante jazakumullah.
Asalamu alaikum. Hii ni bahasha nzito yatoka kwa grupu yetu Mustakima ikiongozwa na Amir Salim. Hii ni zawadi zake Sobana. Haya ni manoti haya. Maa salawat.
Allahumma salli ala
Na naomba mtasubiri kwa sababu tuna tabaruk ambayo kwamba itatolewa hapa. Kwa hiyo tutaendelea na mambo yetu baadaye. Assalamu alaikum.
لآل البيت عز لا يزول، لآل البيت عز لا يزول، وقدر لا تحيط بالعقول، قدر لا تحيط بالعقول، إجلال ومجد كالتسامى، وإجلال ومجد كالتسامى، وقدر ما بغايته وصول، وقدر ما بغايته وصول. لهم عزم وسلطنة رجاء، الله القبول لآل البيت عز لا يزول لآل البيت عز لا يزول وقدر لا تحيط بالعقول، وقدر لا تحيط بالعقول، وإجلال ومجد كالتسامى، وإجلال ومجد كالتسامى، وقدر ما بغايته وصول، وقدر ما بغايته وصول. معاذ الله ألا حشا نكالا، معاذ الله ألا حشا نكالا. لآل البيت عز لا يزول، لآل البيت عز لا يزول، وفضل لا تحيط بالعقول، وفضل لا تحيط بالعقول، وإجلال ومجد كالتسامى، جنون كالتسامى، وفضل ما بغايته وصول، وفضل ما بغايته وصول.
Salim Thabit, unakubali? Nikah ya Salim Thabit bin Haidar, Lamu.